Hello, welcome to our live. Hope you join soon. Okay, thank you for joining.
Dakika zake apige cheki.
Hello. Hello.
Hello, hello.
Ni aje?
Fiti fiti.
Thanks umemake it, umejoin.
Yeah, kweli.
So ndio tunataka kuanza na haitakuwa long vile sana. Acha tu hata ndio naona watu wana join.
Mambo.
Okay, asanteni kujoin. Today leo tuna host Seska from Ethic. I think all of you mnamjua na mnaweza muona hapo. Yeah. So Seska, unaweza piga intro hapo wase wasikie.
Yeah, Seska hapa. Yeah, my area. Wanajua kaa Bazu, big man Bazu, ndo mimi hapa. Representative kweli, unaona.
Haya. So ndio tutaanza. So swali yangu ya kwanza ilikuwa nini ilifanya kwanza uingie kwa muziki?
Muziki nilikonga tu, ilikuwa tu ndani yangu. Napata ninaandika tu, naandika lakini napata sizichangamki, lakini naandika tu hiyo tu. Hiyo tu kuandikanga tu, hiyo tu kuona interest kusikiza tu. Yaani tu ni interest ilianza kitambo sana.
Yeah. Na kuna mtu alikuinspire kufanya muziki ama tu ni kitu ilikuja from, yani ilikuwa passion?
Inspiration ni kwa kila mtu, yani tu kuona watu tu. Mimi kwanza nilianza kuandika listen na nabambika nikisikia msee na wasikiza na wasikiza wote kuwasikiza. Yeah, baya.
Na umegrow up ukisikiza muziki kaya nani?
Muziki unafaa unasikiza zote kama ni artist, unaona, lakini sana sana ma hip hop hapo underground, lakini kama ni msanii unafaa unasikiza muziki zote ndo uweze kuwa diverse styles.
Kabisa. So unaweza describe aje hii type of genre yako yenye una sing? Juu watu wengi wanajua kama sisi most of the people know ni Gengetone. Ni Gengetone kweli ama hatuelewi?
Unajua actually si hata tu come up na jina, si tulipiga tu kitu bila kupea jina. Gengetone tu ni jina ili ni kama toka ya adabu, kwa hivyo maisha sisi tukipiga tu kuipatia jina, unaona? Yaani hatuwezi stick ati ni Gengetone peke yake, lazima tu tuna evolve, unaona?
Yeah.
Hakuna vile tunaweza piga stingo ingine na bado mnaletea tu ni Gengetone alafu yaani unanipata?
Yeah. Kidogo sikusikia hapo.
Hujanipata hapo?
Yeah.
Doba unajua ilikarakteriziwa ka Gengetone yote na kuna style mingi different. Ukipiga style mpya mtahitaji kama already msha categorize yote ka Gengetone, unaona?
Yeah. Na ni ngoma gani uliandika ukasikia ukasema hii imeweza kabisa ikakunice?
Zenye nimeandika nasikia zimeweza bado sija release, bado zinakaa.
Oh. Oh. So far kuna yenye imekunice ile sana ukasikia imekubamba, yani hata ukirecord ilikunice sana?
Labda ngoma kaa gani nilienjoy kupiga daktari, unaona? Hiyo si unapata Na pia na ngoma pia nilibambika nikiwa studio ile nipiga na Otile hapo nikia.
So kama wewe single artist ungependa ukolabo na nani? Kolabo tu yenye ungesema hii nikipata nime make it.
Ah, collab tu ni na any big artist, unaona? Any big artist atakuwa na mimi.
Any artist.
Naona hakuna mtu specific yani.
Hello, sikusikii kidogo tu, napotea potea kiasi.
Napotea kwambia mi any big artist atakuwa na mimi, naona.
So what's the most weirdest or funniest moment in your life? In your music life?
Ni my music life. Mi si recording my moments lakini sijui in my music life. Music life. Music life. Labda in the studio au nianza tu kupiga tu vitu zangu tu mpaka yeye unapata ni Seska, lakini hii hadi unapata kama kweli kweli. Wanaona ikiwa very fun, siwezi lemewa kudeliver studio, unaona. Sasa nikilemewa nashangaa na mimi, unaona.
Yeah. So sahi una plan nini? Una plan kurelease nini? Fans wa expect nini?
Fans respect ngoma ni mob. Ngoma ziko pande ya Ethic, ngoma ziko pande yangu solo. Channel yangu inakuanga hapo YouTube, inakuanga inaitwa Seska Sepa Official. Sasa ni utakupata content unaisubscribe tu, inaitwa Seska Sepa Official, iko na logo fulani ya kati hivi, ya Seska kichwa hivi. Sasa mkisubscribe hapo ndo mtapata more of me, na pande ya Ethic pia more yani niko sasa hiyo design.
Yeah. So talking about Ethic, mlimitaje mkaform hiyo group Ethic?
Asina tumegrow pamoja, yani area moja. Ile tu brother man tu, yani tu mmoja ameshajiexpose, mmoja du unaweza du kujichocha tu kuingia, nikajipa na naisukuma, yani unaona, but shida tufiki ni hivyo tu.
Na mbona mliamua mkachoose hiyo jina Ethic?
Hatukuamua, yani tulipick tu Ethic, yani tu unajua tulikuwa na mavarati kama ile, lakini tunaona tu achukue tu hii, yani tulipick tu na ndio hiyo imekubali. Hakuna story pia.
Okay, so on a scale of 1 to 10, unaweza grade aje single yako latest na hiyo ingine ya kitambo na the one before this latest one yenye imetoa na kina Young Omi na Dula?
Mimi naweza rate hapo 8 juu. Sitaki kupatia 10 kabisa, lakini nasikia kuipea 10 lakini acha nipe 8 juu hiyo ni topic fulani nilipick tu, yani ni reality kidesign, yani mimi msupa wangu anaweza kuwa hapo vixen. Yes, ni tu namletea tu, lakini sibambiki pia yani sana pia, yani unaona ile mali ni yangu. Sasa hiyo ni message pia nilikuwa nataka cross juu pia nasikia watu wakilia, toto yangu ameenda wapi wapi wapi, na ni kazi yako, unaona. Sasa mimi naweza radio doba.
Oh, okay. So unaweza tuambia like Young Omi vile mlipatana na mkaamua mfanyie hiyo ngoma na vile ilikuwa?
Aya, ngome tu ni friend pia, unaona, pia ni friend pia, amekuwa kwa game pia. Unajua pia lazima uwe na mtu mkono pia, unaona. Ni friend tu reach out na tukabonga 1 2 3, tukaagree, tukashinda studio na tukapata kitu za release, na ndio hiyo
Yeah, so hebu kidogo nisome comment za fans before tuendelee.
na mambo.
Haya, Fash Iron Kid anasema oe. Mwingine anasema hapa Seska amechora art. Seska mimi ukukrashia by the Kashe_254. Odi wa Mandera nimekucheki. Alafu Pinch Lee anasema Seska utacheki DM yako. Odi wa Mandera tena anasema Seska baba yao. Mabati_official. Mike anasema Seska ni mkuu. Huyu anauliza uliza ngoma yake favorite ni gani? Unaweza jibu hiyo kwanza.
Ngangu favorite kwanza hii katalogi yetu Daktari Kobie kwangu.
So mwingine anasema my love for Seska is another level. Good job manze. Yeah. So tukiendelea tunamalizia, nimebaki na like two questions.
Na mambo.
Aya, so if you could date other musician or celebrity, who will it be?
Hiyo swali naweza choma picha juu yenyewe mimi nakuanga na mtu area Esther kuficha Esther.
Oh, acha tusome ingine. Mnaona venye akina Mbogi Genje imepewa pesa, mnaona aje mabro?
Hiyo do tu ni move fiti tu juu wenyewe sema vijana wako in need, unaona. Sasa hiyo ni chance tu imekaa hao tu ni hao itumie fiti. Wajiendeleze tu nao, lakini ni fiti tu angalau unapata gavana jamo anatukumbuka huko kwa ground, unaona. Yeah. Lakini apart from that, nataka pia wakama Richard wapatie vijana mawira za black, unaona. Ni move si mbaya. Yeah.
Na hii coronavirus imekuwa affect aje as an artist?
As an artist yani mimi ni mawira yani unapata weekend tuko tuna doze wapi, unaona hizo ni hiyo business industry yetu imekuwa most affected, lakini yes ndio watu wanasema tusake plan B, plan B tunazo, lakini main source hiyo source of income pia ilikuwa inachangia, unaona. So mimi ni pia unaona, I was busy, very busy, so busy.
Okay. So mwingine tena hapa anauliza, anasema Seska fungua chuo ya Sheng. Maxwell anasema buda wa mstari ako too open, si maringo kama ng'a zingine zinajiona. Yeah, I think hizo ziko sawa. And so yeah, so I think tutamalizia hapo and tunakushukuru for your time, tuna appreciate.
Na kweli kweli tu.
And so unaweza bonga na fans, unaweza wa address fans wako wenye wana watch sahi.
Naweza ambia tu yani tu keep supporting Seska hapa yani. Mimi nitakuwa tunawapatia kitu naweza wapatia. Yeah. Hiyo tu support yenu tu. Support yenu tunawapenda nyote. Vile mnanitambua, ndio mnanitambua.
Yes.
Hivyo tu.
So single zingine zina come kama wewe Seska and zingine bado zinakuja kama Ethic.
Yani hivyo tu yani tu. Sasa ndio nawaambia kuna Seska Sepa official tu kwanga YouTube. Sasa ni wewe ndio subscribe hapo ukitaka kujua more content yangu.
And so album yenyu kama Ethic Big Man bado Ordinary, mko karibu kuirelease na mmeficha wasanii wa gani huko ndani wengine tunawajua ama ni aje?
Album ilishatoka kitambo, album inakuanga Play Store, Spotify, Boomplay, online stores tu search Big Man bado Dinari utaipata hapo. Sasa tumeficha ni Khaligraph yake. Khaligraph ndo
Na niko na swali lingine ya mwisho before tumalizie.
Ukienda Play Store pia.
Niko na swali lingine mwisho before tumalizie. So mmekuwa like na some issues mkirelease ngoma zile zinakuwa banned and kuna time hadi mlicomplain kuna ingine ilikuwa imereleasiwa but ingefaa kuwa kwa audience but haikuwa banned. Mkasema if ingekuwa nyinyi ingekuwa banned. Unawezaje address hiyo issue?
Si nasema tu juu sisi juu jina lilikuwa big, yani sisi kwa more focused, unaona yani. So hiyo ni ilibidi tu highlight kwanza juu wenyewe. Unapata kuna wasi labda na get away nazo. Na sisi tulibidi tena tumekubali sisi ndo jina big, kwa hivyo lazima watu wanatutambua, wanatuwatch sana, unaona. Hiyo tu yani, hiyo tu conclude tu yani, hivyo tu.
Yeah. Thank you for your time. So unaweza tumalizia kidogo na hiyo nini yako, hiyo verse yako ya Dondoka ama hiyo ingine na Young Omi.
Sasa niwapiga tu bora do, niko insecure, dem yangu ni vixen, wasanii humwita vidaha gatingishe, ako insecure atishonsi chachishe, dem akidai na mi selfie sipige, comments IG wanadai ametiken, ID amechapa kubiten, kazi ni kazi bora banda. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndo malizia hapo.
Asante.
Na mambo, big up nyote jo.
So follow Seska hapo @Seska_ke.
Seska underscore K.
Alafu pia yeah, pia mnaweza
YouTube Seska Sepa Official, Twitter Seska_ke pia Facebook Seska Sepa hapo.
yeah, sawa. So follow ni pia hapo Loyds Television. Tuko Facebook, tuko Instagram. Yeah, na tuta appreciate. Asanteni wote kwa kujoin.
Kweli kweli jo. Appreciate jo. Kweli
Ukuwe na usiku njema.
poa poa.
Haya.